Letu linasema maombi ya urejesho wa nyota ya ukoo.
Amina.
Maombi ya urejesho wa nyota ya ukoo iliyoibiwa.
Yes. Oh yes.
Bwana Yesu Kristo atukuze sana.
Amina sana.
Ungeongeza tena ile amina nyingine kubwa ungeeleweka hapo ulipo.
Amen.
Kwenye kila ukoo au kwenye kila familia, Mungu huwa anamtaka mtu, na kupitia huyo mtu ndio huwa anambebesha ule utajiri wa ukoo.
Yes. Sawa. Yes. Oh yes.
Anambebesha yale mafanikio ya ukoo.
Sawa.
Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Ezekieli ile sura ya 20, 22 na mstari wa 30.
Sawa. Sawa. Sawa.
Ezekieli sura 22 na mstari wa 30.
Sawa.
Naomba tukimbie hapo haraka haraka.
Kitabu cha Ezekieli sura 22 na mstari wake wa 30.
Ndio.
Ninasoma kwa jina lake Bwana Yesu.
Soma.
Nami nikatafuta mtu miongoni mwao.
Anasema nitatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma
atakayelitengeneza boma, na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka.
Hapo hapo anasema, Mungu anasema kwamba kuna mtu nitamtafuta katika ule ukoo.
Yes. Ehe. Ndio.
Kuna mtu nitamtafuta.
Ehe.
Nikishampata huyu mtu ndiye ataweza kusimama mbele yangu na kutengeneza boma la ukoo ili niweze kuleta baraka ndani ya familia, ili niweze kuleta mafanikio ndani ya ukoo.
Ndio. Kumbe. Yes.
Kuna mtu namtafuta.
Aya, aya, aya.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Kwa hiyo kwenye kila ukoo, kwenye kila familia huwa kuna mtu ambaye ndio anaitwa mbeba hatima ya familia.
Oh yes. Kumbe Oh yes.
Mbeba hatima wa ukoo.
Oh yes. Sawa.
Lakini mtu huyu anajulikana kama lango la familia.
Yes.
Anajulikana kama lango la ukoo.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Ndio maana Mungu anasema kwenye ukoo namtafuta mtu.
Ehe. Yes.
Na huyu mtu nikimpata atasimama mbele zangu.
Ho.
Kwa sababu gani? Kulitengeneza boma. Ili kama kuna hali mbaya ya kiuchumi ndani ya familia, yeye ndiye mkombozi wa familia.
Ndio. Ndio.
Nimembebesha utajiri wa familia.
Yes.
Nimembebesha mafanikio ya familia.
Ehe.
Lakini sasa kwa bahati mbaya sana, adui na yeye huwa anamtafuta huyo mtu.
Ndio. Oh yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Ndio maana unakuta kwenye familia wote mnaishi maisha ya kufanana.
Sawa. Yale yale.
Kama ni maisha ya kiuchumi, wote hakuna mtu anaweza kumsaidia mwenzake.
Hakuna.
Unaanza kujiuliza kuna shida gani?
Yes.
Kumbe yule mbeba hatima wa familia, shetani alimuwahi.
Yes.
Akafa kabla ya wakati.
Ndio.
Alipozikwa na ile nyota ya ukoo, nyota ya familia ikawa imezikwa moja kwa moja.
Ehe. Ilizikwa, ilizikwa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Yawezekana ni mimba, mzaliwa wa kwanza alikufa.
Yes.
Manake ile mimba ya kwanza inapoharibika, manake yule mbeba hatima ya familia amekufa.
Ndio. Yes. Kabisa kabisa.
Nyota ya familia imezikwa.
Imezikwa.
Nyota ya ukoo imezikwa.
Imezikwa.
Lakini leo tumepewa nafasi kubwa.
Wewe.
Yesu anasema nasimama tena kwa mara nyingine tena, ninamtafuta mtu mmoja aliyefika ngomeni kwenye ibada ya kikombe kipya, ili aweze kusimama mbele yangu, aweze kutengeneza boma tena.
Haleluya, haleluya.
Nirejeshe ile nyota. Leo Yesu anamtafuta yule mbeba hatima wa familia, yule aliyebeba utajiri wa familia.
Ho. Sawa.
Yesu anamtafuta kokote aliko, hata kama alikufa akazikwa na utajiri wa familia, akazikwa na nyota ya familia, Yesu anatua kule kule na kwenda kuinua nyota tena na kuirejesha.
Leo, leo. Ya.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Familia nyingi zimekosa wabeba hatima wa familia. Hawapo kabisa.
Hawako.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Ukijaribu kuangalia maisha ya kaka yako vile vile.
Sawa. Vile vile.
Ukijaribu kuangalia maisha ya baba yako vile vile.
Vile vile.
Hakuna hata mmoja wa kumsaidia mwenzake.
Hakuna.
Hakuna hata mmoja wa kutatua matatizo ya kiukoo.
Hakuna.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Inatokea tu kitu kinahitajika tu milioni 1. Yaani inahitajika milioni 1 kuweza kusolve tatizo fulani kwenye familia fulani.
Ndio.
Unakuta milioni 1 wana ukoo wote mnaichangisha hata miezi mitatu.
Aya. Haifiki.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Mnaanza kujiuliza kuna shida gani?
Ndio.
Kuna utajiri wa ukoo, kuna hatima ya ukoo.
Sawa. Ehe.
Mtu mmoja aliyebebeshwa kama lango, adui akamuwahi, na alipomuwahi akamchukua kabla ya wakati, kabla hajafikisha ile miaka Mungu anayetaka.
Ndio. Eh. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Alipozikwa tu akazikwa nalo tajiri wa familia.
My.
Haujawahi kukuta familia ni matajiri, lakini anapokufa baba, mnapomzika tu baba, mambo yote ya kiuchumi yanakuwa ni magumu ndani ya familia.
Yes. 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 Kabisa, kabisa, kabisa.
Utajiri wote unaisha.
Wote.
Watu wanasema tulipomzika tu babu, kila kitu kimekufa kwenye familia.
Eh.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Na hili ni jambo hatari sana.
Amina sana. Yes.
Na ndio maana Mungu, watu wote ambao walikuwa wamebebesha hatima ya familia, hata kama akifa, adui akamwahi akafa, alikuwa anamfuata na kwenda na kumfufua.
Sawa. Eh. Ndio. Eh. Oh yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Na leo kupitia maji ya kikombe kipya, yeyote aliyebeba hatima ya familia kokote alikoshikiliwa, leo Yesu anakwenda kutua kule kule.
Leo wewe aya kesho leo
Leo anakwenda kumrejesha na ile nyota ya familia, utajiri wa familia, mafanikio ya familia.
la jo jo jo
Ruka juu, sema njoo.
ho.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Nani amezikwa na utajiri wa familia?
Nani huyo?
Leo Yesu anamtafuta, na anamtafuta kupitia wewe uliyekuja hapa ngomeni katika ibada ya leo.
Tangazo. Aya. Ndio. Leo.
Utajiri wa familia na utajiri wa ukoo unakwenda kurudishwa kupitia mikono yako.
Oh yes.
Ndio maana tunazo siku 40.
Sawa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Kuna watu ambao walikufa pasipo mapenzi ya Mungu ndani ya ukoo, ndani ya familia, na walikuwa wamebeba hatima za familia.
Yes. Ndio. Eh.
Na kuna watu, kwa sababu kwenye kila ukoo Mungu anamtaka mtu huyu ndiye amebeba ile hatima ya familia.
Sawa. Kabisa kabisa.
Mtu huyu atapita kwenye vita kubwa.
Yes.
Kuna watu wanapita kwenye mapito magumu, wanapitia vita kubwa na wala hawajui kwamba hii vita, kwa nini napita kwenye misimu migumu namna hii.
Ni kweli. Kabisa kabisa. Yes.
Wewe kuna kitu Yesu amekubebesha.
Eh.
Wewe ndio mbeba hatima wa familia.
Ndio.
Lazima adui alete vita, lakini leo Yesu amekupata.
Ndio. Eh.
Nasema Yesu amekupata na atakurudisha tena.
Leo leo. Tena.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Watu hawa waliobeba hatima ya familia walijulikana kama malango ya familia.
Sawa.
Zaburi sura 24 na ule mstari wa 7, naomba tusome.
Kitabu cha Zaburi sura 24 mstari wa 7, nasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia.
Ehe. Inukeni. Ehe. Sikiliza anachokisema.
Sawa.
Anasema inueni vichwa vyenu enyi malango, malango ya familia, watu mliobeba hatima ya familia, watu mliobeba nyota ya familia, mnapoinua vichwa vyenu, mfalme wa utukufu atapata kuingia.
Eh. Malango. Malango. Eh. Ndio. Ndio. Karibu, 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 karibu.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Mfalme wa utukufu ni nani?
Ni Yesu Kristo wa Nazareti.
Ni Yesu Kristo mwenyewe.
Amina.
Kumbe ili Mungu alete baraka ndani ya familia, kuna mtu lazima apitie pale.
Sawa. Oh yes.
Huyu mtu ni kama lango la familia.
Amina.
Lakini li lango nakuta kuna mzimu mmoja unaitwa ni mzimu wa jangwani, unakuta umekamata kwenye hili lango, na saa nyingine anaweza ikawa huyu mtu anakufa.
Ehe. Ndio. Ehe.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Anafia jangwani, anafia kwenye ukame.
Oh yes.
Hatima ya hii familia miaka yote itakuwa ni ya jangwani, itakuwa ni ya kwenye ukame.
Sawa. Yote. Kabisa kabisa.
Kwa sababu gani?
Ukame. Ehe.
Yule mbeba hatima wa familia, aliyebeba utajiri wa familia, safari yake imeishia jangwani.
Ndio. Ehe. Oh yes.
Ndio maana mtajiona wote kwenye familia au kwenye ukoo, wote maisha yenu yanakuwa ni ya jangwa tu, yanakuwa ni ya ukame.
Jangwa. Ni kweli.
Kwa sababu yule mtu ambaye alikuwa ni mbeba hatima wa familia, safari yake imeishia jangwani.
Sawa. Eh.
Lakini tumepewa siku 40, tumepewa ibada ya leo.
Aya. Leo.
Kama mbeba hatima wa familia alikufa na utajiri wa familia akafia jangwani, leo Yesu anakwenda kutibua na atageuza.
Sawa. He. Ndio. Tangazo. Aya ya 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 ya.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Ni nani aliyekamata nyota ya familia?
Ni nani?
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Kwa nini familia ifanikiwe? Nitakuonesha maandiko machache.
Yes.
Nimesema tunakimbia kwa haraka sana.
Sawa.
Kuna watu ambao walikuwa wamebeba nyota za familia, wamebeba hatima ya familia, wamebeba utajiri wa familia, wamebeba utajiri wa ukoo.
Oh yes. Ndio.
Kwa sababu mtu aliyebeba hatima ya familia, vita yake sio ndogo, vita yake ni kubwa sana.
Ndio. Sawa. Kabisa kabisa.
Kwa nini wewe kwenye familia yenu umeokoka wewe mwenyewe?
Jiulize.
Manake kuna kitu Mungu ambacho anataka akubebeshe kupitia wewe, familia irudi kwenye mafanikio.
Kipo. Ho. Tena.
Kupitia wewe ukoo upate kustawi.
Yes. Ndio.
Kupitia wewe mafanikio ndani ya familia yapate kurejea tena.
Ndio. Tena.
Na ndio maana unaweza ukajiuliza ukaanza kuona, unasema mbona napita kwenye vita kubwa namna hii?
Yes.
Na kuokoka nimeokoka, kusali ninasali, lakini mbona mambo yananipata magumu magumu?
Ndio. Kwa nini?
Kuna kitu, wewe ni mbeba hatima wa familia. Ndio maana mashetani lazima yakufuatilie.
Ho.
Wanataka kufanya kama vile walivyomua ile mbeba hatima wa familia wa kwanza, wanafikiri na kwako utafaulu.
Ndio.
Wameshafeli muda mrefu.
Tangazo lazima.
Kupenya utapenya, kupita utapita, kufanikiwa utafanikiwa.
Pokea. Hallelujah.
Na liko jambo moja la ajabu sana natokea leo hapa.
Oh,
Ndio maana ukaona kama vile kuna upepo hujakaa sawa sawa.
Yes.
Wewe tu ukimwona mtu amedondoka, beba peleka kule kwenye hema la maombi.
Oh yes.
Yesu yuko kazini. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Yawezekana wewe mwenyewe ndiye mbeba hatima familia, lakini umefungwa fungwa, umeshikiliwa.
Hey. Ndio. Yes.
Tunapoongea hivi, Yesu anakufungua, Yesu anakunyanyua.
Aya. Tena. Tena.
Sema imekuwa.
Imekuwa.
Kwa hiyo tunapoendelea na masomo haya, unapoona mtu anadondoka usipate shida.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Kuna jambo Yesu analifanya, anasema namtafuta mtu.
Yes.
Piga kifua, sema iwe ni mimi leo.
Iwe ni mimi leo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Mungu huwa analeta tena nafasi ya pili.
Sawa.
Lakini kama italazimu huyu mbeba hatima wa familia aliyekufa kufufuka, kwamba ni Yesu anataka afufuke, leo kaburi linakwenda kupasuka, makaburi yatapasuka, tetemeko litatokea na mtikisiko utatokea, makaburi yote yatapasuka na watatoka
Ehe. Ndio. Ika. Nafla. Wewe. Yata. Leo. Kwa jina lake Bwana Yesu.
Lakini kama itampendeza Yesu ni kwamba achukue ile nyota airudishe, basi uipokee wewe.
Sawa. Pokea.
Miongoni mwa matajiri wote ndani ya ukoo, wewe utakwenda kuwa namba moja, utakwenda kuwa juu sana, utakwenda kuinuka sana,
Ndio. Pokea. Pokea sana. Pokea sana.
na upate kuwa kinara wa ukoo. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina. Amina sana.
Unaamini ya kwamba litatokea hilo?
Inaaminika.
Nawaona machampioni huko wameketi kwenye viti, lakini kupitia wewe ndio Yesu anakwenda kukuinua moja kwa moja.
Wewe. Ndio. Yes. Amina.
Heshima ya familia iliyopotea kupitia wewe, heshima ya familia inakwenda kurudi tena.
Yes. Tena tena tena.
Mmedharaulika kwenye familia, mmedharaulika kwenye ukoo, ukoo wenu umekuwa ni maskini, ukoo wenu umekuwa hauna chochote, ukoo wenu umekuwa ni watu wa madeni, lakini utajiri wa familia, utajiri wa ukoo kupitia mikono yako unakwenda kurejea.
Ni kweli. Ni kweli. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Tena.
Ruka juu, sema napokea.
Pokea.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Tunaposoma maandiko matakatifu, kuna watu kadha wa kadha ambao walikufa, shetani alikatisha safari yao, na wakati walikuwa wamebeba ile nyota na ule utajiri wa familia, lakini ilimlazimu Mungu aweze kuwafufua tena.
Sawa. Yes. Yes. Kabisa kabisa. Amina.
Tunaposoma kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 17 na mstari wa 17, naomba tusome pale.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 na mstari wake wa 17.
Sawa.
Ninasoma kwa jina lake Bwana Yesu.
Soma.
Ikawa baada ya hayo, mwanawake yule mwanamke, bibi wa nyumba ile, akaugua.
Ndio, Sawa.
Ugonjwa wake ukazidi.
Manake mtoto wake akaugua na ugonjwa wake ukazidi.
Ndio. Ndio. Hata akawa hana pumzi tena.
Manake akafa. Anaposema kwamba akawa hana pumzi tena, manake akafa.
Yes. Amen.
Na ni mtoto pekee, mtoto wa kwanza, kwa sababu asilimia kubwa mtoto wa kwanza ndio mbeba hatima ya familia.
Yes. Sawa.
Huyu ni lango.
Lango. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Unapoona maandiko anasema Walipoitumikia miungu mipya, kukainuka vita malangoni, maanake kukawa na vita ya wazaliwa wa kwanza.
Eh. Ndio.
Na ndio maana katika familia hakuna watu wanaopitia misimu migumu kama wazaliwa wa kwanza.
Sawa. Yes. Oh yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Oh yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Kwamba hao wanakuwa wanapita kwenye misimu migumu sana.
Amen.
Na ndio maana unakuta hata kwenye familia mzaliwa wa kwanza saa nyingine unaweza ukaona kama hajielewi elewi, hana maamuzi, ni mzito wa kufanya maamuzi.
Yes. Mzito.
Hii ni vita ya kimalango. Mungu ndiye anapita kwao. Sasa fikiria taratibu, mtoto pekee wa huyu mwanamke, maanake mtoto wa kwanza akafa.
Yes. Sawa. Yes. Yes.
Na ndio maana katika maombi yako lazima ujifunze sana pia kumwombea mzaliwa wa kwanza katika familia.
Sawa. Amina. Yes.
Sasa familia nyingi wazaliwa wa kwanza hawapo.
Ndio.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Yawezekana mimba ya kwanza ilitoka, iliharibika.
Ni kweli? Yes.
Na kuna familia ambazo zimekuwa na historia hiyo. Unakuta kwamba kwenye kila familia lazima mtoto wa kwanza alikufa.
Ndio. Yes.
Utaambiwa mimba ya kwanza iliharibika, utaambiwa mtoto wa kwanza alikufa.
Ndio.
Unajiuliza kuna shida gani? Shetani anakamata malango, wale watu waliobeba utajiri wa familia.
Ndio.
Mtoto huyu mama ni mjane, mtoto wake wa pekee aliyebeba hatima, utajiri wa familia, yeye kama lango anaugua, anakufa.
Ndio. Yes. Yes. Amina.
Ehe, ndio sawa.
Mstari wa 18. Akamwambia Eliya, nina nini nawe ewe mtu wa Mungu?
Ehe,
Je, umenijia ili dhambi yangu ikumbukwe ukamuue mwanangu?
sawa, ndio.
Mstari wa 19. Akamwambia, nipe mwanao.
Sawa. Ehe,
Akamtoa katika kifua chake, akamchukua juu chumbani mle alimokuwa amekaa mwenyewe, akamlaza kitandani pake.
ehe, sawa, ndio.
Mstari wa 20. Akamwomba Bwana akanena, E Bwana Mungu wangu, je, umemtenda mabaya mjane huyu ninayekaa kwake hata kumfisha mwanawe?
Sawa. Sawa. Sawa, ndio.
Mstari wa 21. Akajinyoosha juu ya mtoto mara tatu.
Ngoja, kwamba huyu mama mtoto wake amekufa, anaanza kumlalamikia mtumishi wa Mungu Eliya.
Yes. Yes.
Anasema huyu ndiye mtoto wangu wa pekee na ndiye mbeba hatima wa familia, amebeba nyota ya familia, amebeba nyota ya ukoo, alafu anakufa.
Yes. Yes. Yes.
Eliya akamchukua mtoto.
Sawa.
Baada ya kumchukua akaenda akamwomba Mungu. Maandiko anasema Eliya akajinyosha juu ya mtoto mara tatu.
Yes.
Tuko ndani ya mwezi wa tatu.
Ndio.
Namuona Yesu baada ya ibada ya leo anakwenda kusimama, atatamka mara tatu juu ya uchumi wa familia, juu ya nyota ya ukoo, juu ya hatima ya familia.
Leo tena aje mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu.
Hatima ya familia itakwenda kurejea.
Yes. Piga makofi matatu kwa Bwana.
Akatamka akajinyosha mara ngapi?
Mara tatu.
Mara tatu.
Yes. Akajinyosha juu ya mtoto mara tatu, akamwomba Bwana akanena, E Bwana Mungu wangu, nakusihi, roho ya mtoto huyu imrudie ndani yake.
Sawa. Ndio. Sawa.
Bwana akasikia sauti ya Eliya,
Bwana akasikia sauti ya Eliya
na roho ya mtoto ikamrudia, akafufuka.
na roho ya mtoto ikamrudia, akafufuka.
Eliya
Na uona uchumi wa familia baada ya ibada ya leo unakwenda kufufuka.
ndio tena.
Mafanikio ya familia yanakwenda kufufuka.
Yes. Fufuka.
Walizika nyota ya ukoo, ruka tasema fufuka.
Yes. Yes. Fufuka. Hey.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Walizika kipawa chako, walizika nyota ya familia.
Ndio. Fufuka.
Familia mmekuwa maskini, mmekuwa mna chochote.
Fufuka. Fufuka.
Yesu anakwenda kufufua.
Leo.
Baada ya ibada ya leo, uchumi utafufuka, mafanikio yatafufuka.
Ndio. Tena. Fufuka.
Sema imekuwa.
Imekuwa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Eliya alipojinyosha mara tatu na kumwomba Mungu, akasema haiwezekani.
Yes.
Hii nyota, huyu mtoto ndio star wa familia, ndiye amebeba utajiri wa familia.
Amen. Oh yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Ndiye amebeba utajiri wa familia.
Yes.
Akasema haiwezekani. Mungu kayasikia maombi ya Eliya, akarudisha roho ya mtoto, akafufuka tena.
Hey. Yes. Ho.
Yule aliyebeba hatima ya familia kokote alikozikwa, leo Yesu anakwenda kutua pale, anakwenda Kusimama pale, atasemesha kaburi, ataliambia kaburi, na uchumi utafufuka, mafanikio yatafufuka, baraka zitafufuka.
Yoyote. Kokote. Sapo. Msako. Tena. Yes. Tena. Tena. Amina, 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 amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Kama ni mimba ya kwanza, eze iliharibika.
Sawa.
Na kuna watu wako hapa ni mabinti, ni wanawake, ulikutwa ulibeba mimba ya kwanza.
Ni kweli. Sawa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Kwa sababu mzaliwa wa kwanza ndio mbeba hatima ya familia.
Yes. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Unielewe, inasema hivi, mzaliwa wa kwanza ndio mbeba hatima wa familia.
Yes. Sawa. Ehe. Amina.
Mimba ya kwanza ile ndio pale ndipo palipo na nguvu ya kubeba hatima ya familia.
Yes. Oh yes.
Sasa kuna wanawake ambao ulitoa mimba ya kwanza, unasema iliingia bahati mbaya, tulikuwa na mipango, tulikuwa bado hatujajiandaa, ukatoa ile mimba, umeshazika nyota ya ukoo, nyota ya familia.
Sawa. Wewe. Yes. Tayari.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Yes. Amina sana.
Najua tu unatikisa kichwa kwa sababu unajua.
Yes.
Itika kabisa amina na mbingu zikusikie. Na leo Yesu mwenyewe akusaidie, akutoe kwenye jangwa la umaskini, akutoe kwenye jangwa la madeni, na heshima yako ipate kurejea.
Tena. Je, unatoka. Yes. Amina.
Ni hatari sana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Ile kutoa ile mimba ya kwanza, kwa sababu naona hata Mungu mwenyewe alipoamua kwenda kumpiga Farao, lile pigo la mwisho alienda kushughulika na wazaliwa wa kwanza.
Yes. Sawa. Oh yes.
Jifunze sana kumwombea kama mzaliwa wako wa kwanza yuko hai.
Sawa.
Jifunze sana kumwombea maombi mazuri, awe ni lango la Mungu kupitisha baraka.
Kabisa kabisa. Mombe.
Sasa huyu mtoto amekufa, Mungu akamrudishia tena uhai wake. Alipomrudishia uhai mtoto akafufuka, uchumi wa familia ukafufuka, baraka ya familia ikafufuka.
Ho. Yes.
Ni kama vile uliyekanyaga kwenye ibada ya leo, baada ya maombi ya leo, naona nyota ya familia inakwenda kuinuka tena.
Tena. Hapa. La. Ifufuke. Ifufuke.
Mlizikwa kibiashara, mlizikwa kimafanikio, nasema leo utafufuka tena.
Fufuka. Fufuka. Amina, amina, amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Huyo ni mtu wa kwanza. Kitabu cha Luka ile sura ya pili.
Yes.
Nimekuonyesha tu mfano mmoja, anasema tunakimbia haraka haraka.
Sawa.
Huo ni mfano wa Agano la Kale.
Yes.
Huyu mtu uhai wake tena unamrudia.
Sawa.
Elisha anarudisha, Elia anarudisha tena uhai wa huyu mtoto ili familia iendelee kustawi.
Yes. Yes.
Hilo ni Agano la Kale.
Yes.
Utajaribu kuona tena na kusomea kitabu cha Luka.
Sawa.
Hapa napo ni mtoto mwingine, naye ni wa kwanza, mzaliwa wa kwanza, kwa sababu shetani huwa anafuatilia wazaliwa wa kwanza, uzao wa kwanza, mimba ya kwanza.
Sawa. Yes. Hey. Ndio.
Ndio maana kuna ukoo, ukijaribu kuangalia kuna koo zingine wanakuwa na historia kwamba kila mtoto wa kwanza kwa kila mwanafamilia au ile mwanaukoo lazima anakufa, au mimba ya kwanza inaharibika.
Yes. Sawa. Yes. Yes. Niko hapo kabisa kabisa kabisa.
Unakuta dada aliolewa au dada alibeba mimba ya kwanza ikaharibika.
Yes. Sawa. Yes.
Unakuta pia hata kwa kaka mtu na yeye yanakuwa ni yale yale, mimba ya kwanza mke wake alipobeba mimba ikaharibika.
Yale yale. Amina.
Unajiuliza, mbona kwenye ukoo tukijaribu kuangalia kunakuwa kuna historia ya watu kuharibikiwa na mimba za kwanza tu.
Yes. Ndio. Kwa nini?
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Hebu finya kidogo jirani, muulize, ambaye jirani, mzaliwa wenu wa kwanza kwenye ukoo
Jirani, mzaliwa wenu wa kwanza kwenye ukoo yupo?
yupo? Anasemaje?
Anatafakari.
Anatafakari.
Yes.
Muulize na mwambie hata kama yupo, muulize maisha yake yakoje.
Sawa. Maisha yake yakoje?
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Alafu pima maisha ya mzaliwa wenu wa kwanza vile yalivyo, alafu jiangalieni na ninyi wadogo mnaomfuata.
Ndio yale yale.
Mnakuta mnapita kwenye misimu ile ile.
Ile ile.
Kwa nini? Kwa sababu huyu mzaliwa wa kwanza ndiye aliyebeba nyota ya ukoo, nyota ya familia husika.
Yes. Ndio. Yes.
Kwa hiyo ili ukoo uweze kupatikana mabilionea, anatakiwa kwanza bilionea huyu, ndipo baraka zitakuja, ndipo mafanikio yatakuja.
Ndio. Yes. Ndio.
Lakini shetani anamshika.
Ndio.
Hatuna muda wa kutosha. Kitabu cha Luka ile sura ya 7 na mstari wa 12, naomba tukimbia kwa haraka haraka.
Sawa.
Kitabu cha Luka sura ya 7 na mstari wake wa 12.
Soma.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Sawa.
Na alipokaribia lango la mji.
Hebu sema lango la mji.
Lango la mji.
Maana mahali ambapo panapita baraka kubwa.
Sawa sawa.
Baraka kubwa kubwa.
Yes.
Mafanikio kubwa makubwa makubwa.
Eh.
Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje.
Sawa.
Ni mwana pekee wa mamaye.
Hebu sema mwana pekee.
Mwana pekee.
Manake ndiye mtoto wa kwanza na wa pekee.
Oh yes. Oh yes.
Lakini amekufa.
Amekufa.
Alafu anakufa, anawekwa kwenye lango la mji.
Yes.
Unajua kwa nini anasema ni lango la mji?
Sawa.
Manake huyu ndiye alikuwa mbeba hatima. Ndiye alikuwa na nyota ya mji mzima.
Hapo. Ndio. Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Lakini shetani kamwahi kamuua. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Yesu anapita, anafika pale kwenye lango la mji, hana pa kuingia, hana pa kupita, pamewekwa zuio.
Yes. Ndio. Ndio.
Ndio maana kuta baraka ndani ya familia, baraka ndani ya ukoo haziji, kuna zuio.
Ehe. Ndio. Aziji lipo jangwa.
Mmebaki kwenye jangwa, mmebaki kwenye ukame. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Sababu huyu mzaliwa huyu ambaye amebeba nyota ya familia amefia kwenye ukame.
Sawa. Ndio.
Hebu fikiria wanapomuua kwamba akiwa mtoto, manake hajafanikiwa bado, yuko jangwani bado, anategemea wazazi.
Yes. Bado.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Halafu anafia kwenye jangwa, anaishia jangwani.
Oh yes.
Halafu anawekwa kwenye lango la mji, mahali ambapo panatumika kuingiza mafanikio, panatumika kuingiza baraka, panatumika kuingiza mambo makubwa makubwa.
Lango. Yes. Oh yes. Ndio.
Anasimamishwa pale, lakini Yesu anatia timu pale.
Pale pale. Wewe.
Ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane.
Mtoto pekee wa mwana wa mamaye, na huyu mama ni mjane.
Na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye.
Sawa.
Bwana alipomwona alimwonea huruma,
Yesu akuonee huruma baada ya ibada ya leo.
Oh.
Nasema kupitia ibada ya leo, Yesu akuhurumie ili apate kukutoa kwenye jangwa la maskini, akutoe kwenye jangwa la madeni.
Ndio. Haya. Yes. Ndio. Utatoka.
Yesu akamwonea huruma. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Alipomwonea huruma akamwambia usilie.
akamwambia, usilie. Mstari wa 14.
Sawa.
Akakaribia akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama.
Sawa.
Akasema,
Ngoja, anasema alipokaribia akaligusa jeneza.
Yes. Sawa.
Alipogusa tu jeneza, waliokuwa wamebeba wamechukua ile nyota, wanasema tunakwenda kuzika, tumeshamaliza biashara.
Ndio. Maadui.
Mara ghafla wakasimama.
Ghafla.
Naona watesi wako wanasimama, hawataendelea tena, hawatakufuatilia tena.
Aya. Wasimame. Wasimame. Tangazo, tangazo, tangazo.
Uelewi, nasema hivi, walioshikilia nyota yako, waliokamata nyota ya familia, wamesema tumeshamaliza, tumeshazika huko.
Sawa. Maadui, watesi, ndio.
Yesu anakwenda kuwasimamisha, hawatafuatilia tena, hawatakamata tena.
Aya. Tangazo, wasimame.
Akasema, kijana, nakuambia inuka.
Ndio. Sawa.
Yule maiti akainuka akaketi,
Yule maiti akainuka akatoka na akaanza kusema.
akaanza kusema.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Anasema akainuka na akatoka.
Ehe.
Tuko ndani ya mwezi wa tatu, mwezi wa kutoka.
Ndio.
Na kuona unainuka, unatoka kwenye maskini, na kuona unainuka, unatoka kwenye madeni, unatoka kwenye ufukara.
Aya. Yes. Natoka. Yes. Natoka. Yes.
Sema natoka.
Natoka.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Yule maiti, kwa sababu alikuwa bado ndio alikuwa mbeba hatima wa familia, Yesu akaamua kumfufua.
Sawa.
Kuna mtu ambaye ameshikiliwa na mashetani, ameshikiliwa na mizimu ya ukoo, na amekamatwa kwenye jangwa.
Kabisa kabisa. Yes.
Leo ni ibada maalum ya urejesho wa nyota ya ukoo.
Ho. Ho.
Huyo mtu leo Yesu anakwenda kumfuatilia, na wote waliomchukua, wote waliomkamata, Yesu anawasaka, Yesu anawakamata na wataachia.
Leo wanasakwa. Msako. Sako. Kiti kwa kiti. Achia.
Bwana Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Na Yesu tu akatoa amri. Akasema kijana na kuamuru inuka.
Inuka.
Manake ni nini?
Yes.
Inuka kiuchumi, inuka kimafanikio, inuka kibiashara, inuka kimaendeleo, inuka kibiashara, inuka kiuchumi, inuka kikarama, inuka kivipawa.
Inuka. Inuka. Leo. Leo. Yes. Ah. Wewe. Chapa chapa chapa.
Na alipoinuka akatoka na akaenda.
Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Kuna hatima yako imeshikiliwa mahali.
Sawa.
Umekuwa tu na maisha ya jangwani, maisha ya ukame.
Imetosha.
Ulikuwa unaingoja ibada kama hii ya leo, ndio ibada inakwenda kutoa suluhisho la kwamba utainuka, utatoka na kwenda.
Ho! Aya! Ndio. Wewe.
Ile hatima yako kubwa leo unakwenda kuiendea moja kwa moja.
Ndio. Leo leo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Hii ni mifano michache ya watu ambao ilibidi Mungu awarudishe tena, kwa sababu walikuwa wamebeba ile hatima ya familia, ndio wamekufa, wamezikwa na utajiri wa familia.
Sawa. Oh yes. Oh yes. Kabisa kabisa.
Fikiria taratibu, huyu mtoto ndio ambaye kwamba alikuwa amebeba baraka za mji mzima, amebeba nyota ya mji mzima, alafu wanafaulu wanamuua.
Sawa. Yes. Sawa. Yes.
Ndio maana Yesu akakaribia langoni pale pale.
Pale pale.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Kabla na walikuwa ni safari ya kwenda kuzika. Kwa hiyo Yesu akasema kwamba wangemzika tu, uchumi wa mji mzima ulikuwa umeshazikwa, kwa sababu huyu ndiye amebeba nyota ya mji mzima.
Kabisa kabisa. Yes. Amina.
Kuna mtu ambaye leo kuna maisha unayapitia ni magumu, ni maisha ambayo ya jangwa, maisha ya ukame.
Ni kweli? Ndio. Yes. Ndio.
Kuna mtu mmoja ambaye alizikwa akazikwa na utajiri wenu.
Kabisa kabisa.
Leo tunamtafuta.
Tangazo.
Na kaburi lolote ambao limemeza utajiri wa familia, liwe ni kaburi la babu, liwe ni kaburi la bibi, liwe ni kaburi la shangazi, leo moto unakwenda kutokea, kuna radi zinakwenda kupiga na litapasuka.
Ndio. Linasakwa. Mtaa kwa mtaa, wilaya kwa wilaya, mkoa kwa mkoa. Leo waka. Leo. Yes.
Nani aliyezikwa na utajiri wa familia?
Jiulize.
Kaangalia kina Lazaro.
Yes.
Lazaro amebeba utajiri wa familia. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Alafu ghafla shetani anamwaya, anafia jangwani, anakufa kwenye ukame.
Ghafla. Oh yes.
Wakina Martha wanabaki hivi hivi. Lakini Yesu akasema haiwezekani, lazima Lazaro arudi, kwa sababu Lazaro akirudi utajiri wa familia umerudi.
Haiwezekani. Ho. Tena.
Lazaro akirudi heshima ya familia imerudi.
Ndio. Tena.
Lazaro akirudi baraka ya familia imerudi moja kwa moja.
Yes. Wewe.
Akasema Lazaro njoo, toka makaburini.
Njoo. Njoo.
Lazaro anatoka amefungwa.
Hey. Yes.
Akasema mfungueni, mwacheni aende zake, aende kwenye hatima yake kubwa.
Hey. Wewe. Mwache.
Bado hajafika kwenye hatima kubwa.
Mwache.
Akifika jangwani, wakina Mariamu, wakina Martha, hamwezi kwenda popote, lazima arudi.
Ndio. Yes. Yes. Hey.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Yes. Amina sana.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Ndio maana maombi ya leo, maombi ya leo, kama kuna mtu ndiye alikufa akazikwa na utajiri wa familia, utajiri wa ukoo, hilo kaburi leo linakwenda kupasuka moja kwa moja, na utajiri wa familia utanyanyuka, hatima ya familia itanyanyuka na itarejea.
Leo wewe. Ndio. Ndio. Ayayayayaya. Pasuka. Pasuka. Tena.
Sema njoo. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Kwa nini unakuwa ni mtu ambaye haufiki kwenye malengo ambayo umejiwekea? Kuna mtu ambaye ndiye alikuwa amebeba ile nyota ya familia, kwa kufa kwake na amefia jangwani, hamwezi mkafanikiwa, hamwezi mkapiga hatua.
Yes. Yes. Oh yes. Hawezi. Hawezi.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Nasema Bwana Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu aliye nuru halisi, atukuzwe sana.
Amina sana.
Na Mungu anapokuja, tusome kitabu cha Waamuzi ile sura, Waamuzi ile sura ya 6 kuanzia pale mstari wa 11.
Sawa.
Kitabu cha Waamuzi.
Anasema namtafuta mtu ambaye atasimama.
Sawa.
Ni kweli mtu ambaye alikuwa amebeba utajiri wa familia, sawa, amekufa, lakini Mungu anamtafuta mtu mwingine.
Ndio. Ndio. Sawa. Anamtafuta.
Tunaona hapa kuna jambo moja tutajifunza.
Yes.
Soma.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11, nasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni.
Sawa.
Uliokuwa katika Ofra. Uliokuwa mali yake Yoashi.
Sawa.
Mwabiezeri. Na mwanae Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo.
Na Gideoni anapepeta ngano yuko pale.
Yes.
Malaika wa Bwana naye akatua pale.
Ili kuificha machoni pa Wamidiani.
Sawa.
Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
Ndio.
Gideoni akamwambia, E Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mambo haya yote kwa nini yametupata?
Sawa. Sawa.
Kama Bwana yuko pamoja na sisi, mbona umaskini umetupata?
Yes. Yes.
Madeni yametupata? Ufukara umetupata?
Kwa nini?
Tuko kwenye jangwa, jangwa la umaskini.
Jangwa Ndio.
Huyu Bwana yuko wapi?
Yes.
Yako wapi matendo yake ya ajabu?
Sawa.
Waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa.
Sawa.
Naye ametutia katika mikono ya Wamidiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huo.
Sawa. Kwamba Gideoni, nimekutafuta wewe na nimekupata.
Aya.
Kuna uwezo na uweka ndani yako. Wewe ndio utakuwa mkombozi wa familia.
Yes.
Utakuwa mbeba hatima familia.
Wewe.
Gideoni ya leo ni wewe.
Ni wewe.
Wewe ndio Gideoni wa ukoo wako.
Ni wewe.
Yesu amekupata.
Ni wewe.
Sema nimepatikana.
Nimepatikana. Kwamba katika hii familia, na katika ukoo, na utajaribu kuona, ukiendelea pale mbele, utamwona Gideon anasema ya kwamba kwamba jamaa zangu zote katika Manase ndio walio maskini.
yes, sawa, yes, zote Maskini.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Kwamba wewe Mungu unaposema unakuja kwamba ni kwa waokoe Israeli na waokoaje okoaje wakati hata jamaa anaposema jamaa zangu manake ukoo wetu wakina Manase wote sisi ni maskini Na mimi unavyoniona hivi, ndio niliye mdogo kuliko wote.
hapo, wote, wote. sawa,
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Lakini Mungu anasema namtafuta mtu, ili apate kusimama mbele yangu.
sawa, Ni wewe
alitengeneze boma. Sasa Gideon, nimekuja kwako.
Aya.
Gideon ya leo ni wewe uliyekaa kwenye kiti.
Wewe.
Nasema na wewe.
Aya.
Yesu amekutafuta na amekupata.
Yes.
Kupitia wewe.
Yes.
Umaskini wa familia unakwenda kuondoka.
Bye bye.
Laana ya familia inakwenda kuondoka.
Bye bye. Bye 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 bye.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Anamwambia ni wewe ndio inuka kwa uwezo wako ulionao.
Yo, yes.
Kuna uwezo mkubwa sana uko ndani yako.
Unao.
Ila tu kuna mahali umezikwa.
Yes.
Na ni kupitia wale watangulizi wa familia waliotangulia wakauawa pasipo kinyume cha utaratibu.
ndio
Manake shetani akawawahi.
Yes.
Na wakafia jangwani.
Kabisa kabisa.
Walivyofia jangwani, ule mtu ambaye amebeba ule utajiri alipozikwa, manake wote wana ukoo.
sawa, Ndio.
Hatima zenu zitaishia jangwani.
Oh yes.
Piga kifua, sema nakataa kuishia jangwani kuanzia leo.
Nakataa kuishia jangwani kuanzia leo.
Mwambie, sema mimi nitaendelea.
Mimi nitaendelea.
Sema mimi nitapiga hatua.
Mimi nitapiga hatua.
Sema mimi nitasogea.
Mimi nitasogea.
Sema mimi nitaenda.
Mimi nitaenda.
Kwenye hatima kubwa.
Kwenye hatima kubwa.
Kwa kadiri ulivyotamka ikawe hivyo hivyo kwako.
vile vile Pokea.
Upite madaraja ya juu.
Napita.
Usiishie walipoishia wengine. Wewe utaenda madaraja ya juu.
Pokea.
Lakini kuna jambo nataka tulione hapa.
Sawa.
Kwamba kila mtu ana uwezo ambao uko ndani yake. Lakini ule uwezo umejificha.
Umejificha.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Mungu huwa anarudi tena kwa awamu nyingine.
Sawa.
Anasema wasipokusikia kwa ishara ya kwanza, weka watakusikia kwa ishara ya pili.
sawa, Ya pili.
Kumbe Mungu huwa anarudi tena kwa awamu ya pili.
Kumbe Amina sana.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Ni kweli yule ambaye alikuwa ni wa kwanza aliyebeba hatima ya familia, ni kweli amekufa.
ndio, Ni kweli.
Ni kweli amezikwa.
Ndio.
Ni kweli ameshikiliwa.
Ni kweli.
Kuna hatua ya pili tena.
Aya.
Hatua ya pili iwe ni kwako wewe.
Pokea.
Elewi hata kidogo. Nasema hivi.
Sawa.
Hatua ya pili ianzie kwako wewe.
Pokea.
Ilipotea kule ya kwanza, ya pili unapenda kuwa kwako. Utashika kijiti cha familia. Utakuwa champion wa familia.
Amen.
Kwa hiyo Kwenye hii familia walipoteza ile nafasi.
Yes. Amina.
Ndio maana wakawa maskini. Soma tu vizuri hicho kitabu, shuka nacho vizuri.
Sawa.
Utaona hapo jambo hapo mbele anasema Gideon anasema kwamba mimi katika familia yetu, katika jamaa zangu zote, sisi ndio maskini.
Yes. Zote, Oh yes.
Ni maskini. Kama unapata mstari, hebu soma.
Yes.
Mstari wa 15.
Soma.
Akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani?
Ndio.
Tazama, jamaa zangu ndiyo walio maskini sana katika Manase.
Ndio. Manake umaskini huu sio wa kwangu peke yangu, wala sio wa familia yetu tu peke yake, ni umaskini wa ukoo.
Kumbe Ukoo wote.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Ni tatizo la kiukoo.
Ukoo.
Leo nakuta kuna ukoo mwingine wanakuwa na tatizo la ndoa. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Lazima mtu aolewe aachike, alafu ndio aolewe tena.
Hapo.
Ukijaribu kufuatilia historia, na si wa kike peke yao, hata wa kiume, unakuta lazima mtu aoe aache aoe tena.
Ndio. Ndio. Yes.
Na ukijaribu kuangalia ili tatizo limetembea kutoka kwa kaka likaja kwa mdogo mtu, likaenda kwa dada, alafu ukijaribu kuangalia hata mama naye alipitia msimu ule ule.
Sawa. Sawa. Ule ule.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Inakuwa ni nini? Kuna tatizo lingine inakuwa ni la kutokuzaa. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Mmefungwa kwenye eneo la kizazi Sasa Gideon anasema huu maskini huu tulionao sio wa kwangu peke yangu.
Wote. Sawa. Sio wote.
Huu maskini ni wa ukoo mzima. Na mimi unaponiona hivi nilivyo, ndio niliye mdogo kuliko wote.
Sawa.
Lakini Mungu anamwambia inuka kwa uwezo ulionao.
Sawa. Uwezo.
Sasa ili Gideoni kwa sababu Mungu ndiye amekuja kumpa nafasi ya pili yeye, kwamba ya kwanza ilipotea, yawezekana ilipotea kupitia baba, ilipotea kupitia babu.
Sawa.
Sasa ya pili ni wewe Gideoni.
Yes.
Lakini jambo kubwa ambalo Mungu alimwambia Gideoni, kwamba ili huo uwezo ulioko ndani yako uweze kuinuka, uweze kuonekana, ni lazima kuna jambo ambalo unatakiwa ulifanye.
Sawa. Sawa. Ndio. Aya.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Ungekuwa unaelewa ungepiga ile makofi mengi na vile vigelegele vikubwa.
Ungeongeza na miluzi wa baba.
Bado makofi yako ni machache, piga tena na mengine mazito.
Chapa chapa chapa, ongeza bado.
Soma.